Habari yako mtazamaji wa ZBC, karibu katika mkutano wa waandishi wa habari, na ni jambo kubwa ambalo tunaenda kulisikia na kulishuhudia, na ni kwa ushirikiano wa ZBC pamoja na Clouds, na tutaenda kuwasikia wale wahusika, wawakilishi kutoka ZBC pamoja na wawakilishi kutoka Clouds. Wana jambo kubwa, mimi na wewe hatufahamu, lakini natumai ya kwamba wapo tayari kwa ajili ya kwenda kutujuza kile ambacho wamewakusanya waandishi kwa ajili ya kuwapasha hizo taarifa ambazo wako nazo. Na mimi nisiongee mengi, moja kwa moja twende tukasikie kile ambacho kitakuwa kinajadiliwa na kuzungumzwa baina ya wawakilishi hawa wawili. Yupo Flash Sadiki Ali, mwenyekiti wa michuano ya Yamle Yamle Cup ambayo ilimalizika hivi karibuni, lakini pia wapo wawakilishi kutoka Clouds na mwakilishi kutoka Mwanamke Initiative Foundation. Mimi niwakaribishe sana Flash, mwenyekiti, wasani wa kwako.
Asante sana mtangazaji. Mabwana na hii kwa ni mabwana ikamata, au sio? Asante sana mtangazaji, na kama ulivyozungumza awali, mkutano huu na ili jambo letu haliwezi kuwa na tija. Hii inaitwa Kizanzibari tija. Unafahamu na tija?
Yaani mimi naona ni sawa sawa.
Toa sauti, toa sauti.
Toa sauti tu. Tija ni faida.
Okay.
Tija ni faida ambayo huwezi kuipata mpaka uikamate kwanza, kwa sababu hawa kuwapata nao sio kitu kidogo.
Ndio.
Wakubwa hawa.
Asante mtu mzima. Kama kawaida basi mimi naitwa, kwa kawaida ni mwenyekiti wa mashindano ya PBZ Yamle Yamle Cup ambayo imekwisha hivi juzi tu, na leo hii tumekuja katika ajenda nzuri ya ZBC na Clouds. Je, kuna ajenda gani? Kuna neno ambalo toka juzi limeanza kutoka linaitwa Ndoyamle. Nataka nizungumze moja kwa moja nini maana ya Ndoyamle. Ndoyamle manake ni Ndondo Cup na Yamle ni Yamle Yamle Cup. Kwa hiyo unaona hapa mkusanyiko wa vitu viwili ama mashindano mawili ambayo makubwa kwa Tanzania hii ambayo yanayoinua vipaji na yanayoleta hamasa kubwa kwa Tanzania yetu. Ukiangalia pale Tanzania bara, sitozungumzia sana mimi, wapo watakaokuja kuzungumzia, lakini Ndondo Cup ni mashindano ambayo yako vizuri na yameanza miaka mingi, historia itakuja kutolewa baadaye kidogo hapa, na hii kwa mara kwanza kabisa tunataka tulete faida kuona kuwa Ndondo Cup na Yamle Yamle Cup kunani, na inakuja kunani kwa sababu ya kuwa tuliwahi kupokea pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu, ni mwana michezo vile vile, aliweza kuizungumzia mashindano haya kwa pamoja. Aliyazungumzia mashindano ya Ndondo Cup kwa kule bara, aliyazungumza kwa ukubwa wake, na alikuja kuyazungumza mashindano ya Yamle Yamle Cup kwa ukubwa wake. Kwa hiyo mama yeye amezungumza kwa nafasi yake, lakini na sisi wana michezo tunaguswa na hii michezo miwili kati ya Yamle Yamle Cup na Ndondo Cup. Tukaona hii ni fursa nyingine ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia tuweze kuianzisha ili tupate kuweka ule mkusanyiko ambao uliokuwa mzuri wa kimichezo uweze kuleta hamasa kubwa katika mashindano haya mawili ambayo yanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeunganisha Ndoyamle Cup ama Ndondo Cup na Yamle Yamle Cup, na hii kwa mara kwanza safari hii tumeungana kwa pamoja na utaenda kufanywa mchezo wa pamoja. Mchezo huo utawakutanisha mabingwa wa Yamle Yamle Cup mwaka huu 2024, ambaye kwa sisi upande wetu bingwa wetu tunamtambua anaitwa Ponchiki City kutokea Pemba. Yeye ataenda kucheza na bingwa wa Ndondo Cup. Sitomtangaza mimi, wahusika wapo, watamtangaza wao. Kwa hiyo sitaki kuzungumze sana, baadaye nitarudi tena. Nataka nimkaribishe huyu ambaye ameweza kutuweka sisi kwa pamoja hapa, maana yeye ndio ametuleta hapa kwa pamoja, Mwanamke Initiative Foundation, mwakilishi bonge la mtu anaitwa Francis. Yeye atazungumza kwa nini wameona nini na kwa nini wameamua safari hii ili jambo lifanyike. Kwa hiyo Francis, karibu sana.
Asante sana Bwana Flash.
Sisi kama Mwanamke Initiative Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inafanya kazi zake Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Sasa tuna misheni zetu. Misheni kuu ni kuondoa umaskini, ujinga na maradhi katika jamii zetu, ambapo unaweza ukajiuliza sasa, taasisi binafsi imeingiaje kwenye michezo? Tumeingia kwenye michezo kwa madhumuni kama manne. Dhumuni kuu la kwanza ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojua, yeye anahangaika usiku na mchana kutengeneza viwanja na kusapoti michezo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tumeona tumuunge mkono, lakini katika kumuunga mkono huko hatujatoka nje ya misheni yetu. Maana katika michezo kama mnavyojua na nyinyi washahidi, ajira zinapatikana, na ajira zinapopatikana ina maana tunakuwa tunaondoa umaskini kwa namna moja ama nyingine, tutakuwa tumeingia kwenye misheni yetu. Lakini pia ajira pia inapelekea mtu anakuwa hayuko tegemezi kwa namna moja ama nyingine, inasababisha mtu kutokuwa maskini, na ndio maana sisi tukaona hii ni fursa pia kuingia katika kuchochea hiki kichocheo cha michezo ili tuweze kusaidia hizi jamii zetu. Lakini kwenye michezo pia tunadumisha afya. Tunapodumisha afya, tuna lengo letu moja la kuondoa tunajua kama kila mtu anakuwa jamii yetu tuna tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo tunapokuwa tuna support michezo, jamii yetu inakuwa na furaha, inakuwa inatoka nje ya tatizo hilo. Na mwenyekiti wetu wa taasisi ambaye ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir aliona ipo haja ya kukutanisha mabingwa hawa wawili wa Ndondo Cup na Yamle Yamle, na Mwanamke Initiative Foundation imekuwa ndo wadhamini wakuu wa shindano hili, ambapo mshindi wa kwanza tutatoa zawadi ya milioni 5 pamoja na kikombe, na mshindi wa pili pia naye atapata milioni 3. Kwa hiyo tumeona hii ni fursa kwetu kuingia katika michezo, kuhamasisha jamii ili iweze kuondokana na matatizo hayo ambayo nimeshaelezea mwanzoni. Asante sana Bwana Flash.
Asante sana Francis. Nataka ni kabla sijakaribisha, hawa ni wageni kwetu, au sio bwana? Hawa ni wageni kwetu, japo tuna jambo nao, lakini ni wageni kwetu. Mashindano tumeambiwa kuwa yatakuwa ni endelevu kila mwaka, ambao kila bingwa anapopatikana ngoma inaendelea. Hebu waambie hili swala lina uhakika?
Uhakika wa kuendelea kusapoti mashindano haya ni 100%. Kwa hiyo wananchi wasipate wasiwasi. Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir ambaye ni mbunge ipo tayari na inatekeleza jambo hili kwa kusapoti michuano hii ya Yamle Yamle. Hatujaanza leo, tulianza miaka 3 nyuma na tunaendelea, na ndio maana sasa hivi tumeamua kulifanya jambo letu liwe kubwa zaidi kwa kuita mshindi wa Ndondo Cup aje kukutana na mshindi wa Yamle Cup. Kwa hiyo jambo hili ni endelevu, wala msipate shida.
Maana ningeulizwa hili swali hapa na Winga angeniuliza ni kunani ndo mwaka huu tu, mwakani hamna tena, lakini atakuwa anatumia nafasi yake vizuri. Kwa hiyo hilo ama hiyo ndo dhima yetu ya msimu huu. Kwa hiyo moja kwa moja partner wa Ndondo Cup kupitia Clouds, au sio bwana? Zamu yenu bwana. Zamu yenu wazee, au sio bwana?
Bunzi la kwetu.
Wazee. Kwa hiyo wazee karibuni.
Asante sana Sadik aka Flash. Jina la Flash ndo jina maarufu sana hapa visiwani Zanzibar. Lakini ndugu yangu Francis kutoka Mwanamke Initiative Foundation. Sisi tuna faraja kubwa sana kwa niaba ya uongozi wa Clouds Media Group, lakini vivyo hivyo waratibu wa Ndondo Cup kwa maana ya Shadaka Foundation. Tumefika hapa visiwani Zanzibar kulipokea na kulipa heri jambo hili ambalo ni jambo kubwa. Jambo kubwa kwa sababu linagusa muungano wetu kwa namna bora kabisa yenye tija kwa kiasi kikubwa sana katika eneo la michezo. Michezo imekuwa ni kiunganishi kikubwa sana kwa maana ya kuenzi muungano wetu, lakini kuendelea kuupa thamani kwa kuwapa vijana daraja la kuweza kuonekana kupitia mashindano haya ya chini kabisa, Ndondo Cup pamoja na Yamle Cup. Kwa hiyo sisi kama Clouds pamoja na Shadaka kama waratibu wa Ndondo tumelipokea kwa faraja jambo hili, ni jambo jema, na bahati nzuri Sadiki umesema ni jambo endelevu, sio kwamba lina ukomo mwaka huu, ni jambo endelevu ili kusudi vijana ambao watakwenda kupambana wajue kabisa kwamba ni jambo ambalo litakuwa linahusika kila mwaka, kila msimu, na tunaanza mwaka huu. Na kwa upande wa Tanzania bara ni kwamba bingwa wa Ndondo Cup kwa mwaka 2024 ni Azimio. Azimio wanapata bahati ya mtende, niseme hivyo, ya kuwa bingwa wa kwanza Ndondo Cup kushiriki Ndoyamle kwa mwaka 2024, na anawazidi mabingwa wengine wote akina Madenge wengi ambao wamepita, akina Faru Dume, Faru Jeuri ambao walipita miaka ya nyuma, kwa sababu Ndondo Cup ina miaka 11 kwa hivi sasa. Kwa hiyo wao kwa kiasi kikubwa wanapata hiyo nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania bara kwa upande wa Ndondo Cup katika mashindano ya Ndoyamle. Mashindano ya Ndoyamle yataendeleza ile tija ambayo umezungumzia Sadiki pamoja na Francis, kwa maana ya kuunga mkono jitihada za viongozi wetu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais wetu, lakini pia visiwani Zanzibar hapa Mheshimiwa Rais Mwinyi, daktari naye amekuwa ni muasisi mkubwa sana wa michezo. Wote wa viongozi wetu ukiangalia jicho lao ni kukiangalia kiwanda cha michezo kwa jicho lao pekee, kukiangalia kiwanda cha michezo kama kiwanda ambacho kinakuwa kwa haraka zaidi na ambacho kinahusisha pia sekta nyingine. Wazungu wana kauli yao ambao wanasema michezo ni cross cutting sector. Ndani yake kwenye michezo utakuta wanasheria, utakuta wachumi, utakuta madaktari, wote hao wanatoka katika sekta mbalimbali, lakini wanakusanyishwa na kiwanda cha michezo. Kwa kuanzia katika madaraja ya chini, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kukifanya ama kukipa uhai kiwanda hichi, na huyu ambaye anacheza Ndondo Cup au Yamle Cup ajue kabisa Ndoyamle Cup ni daraja lingine la kumsogeza duniani, kuonekana katika viunga mbalimbali vya mawakala, klabu za Tanzania bara pamoja na visiwani ambazo kimsingi zimekuwa na uwakilishi katika michuano ya ngazi ya klabu barani Afrika. Kwa hiyo sisi ni furaha yetu kubwa sana kwamba tunaungana na taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation kulibariki jambo hili kwa kushirikiana na wenzetu ZBC na mwakilishi upo hapa Sadiki, na sisi kama Clouds kushirikiana na Shadaka ambao ni waratibu wa Ndondo, kwamba hili jambo ni tija nyingine kwa vijana kuona namna gani ambao wanatumia hii platform kwa ajili ya kuweza kuvifanya vipaji vyao vikaonekana katika namna ya ukubwa zaidi, kwa sababu wanasema muunganiko wa Ndoyamle manake ukubwa wa Yamle na Ndondo Cup unazidi kwenda juu zaidi, na ni platform nyingine kwa vijana. Na bahati nzuri tuna mifano, Sadiki kutakuwa na mifano mizuri. Ndoyamle imetoa wachezaji wangapi kwenda katika madaraja mengine tofauti, na sisi Ndondo Cup tuna mifano mizuri sana ya baadhi ya wachezaji ambao wamepita Ndondo kwa hivi sasa wanafanya vizuri katika baadhi ya klabu ambazo ni kubwa nchini Tanzania. Mfano Idi Nado miongoni mwa wachezaji ambao ni zao la Ndondo kwa kiasi kikubwa sana. Kuna baadhi ya nyakati unamwona anavaa usiga, Mbwiga anaita usinga kwa maana kitambaa cha unaodha, lakini tukimwangalia akiwakilisha Azam katika namna mbalimbali za kimashindano huwa tunajivunia kama waratibu kwamba ni zao letu la Ndondo. Kwa hiyo ni mashindano mazuri na ni mashindano ambayo kimsingi ni platform kwa vijana. Mimi niseme tu kwa kile ambacho amekizungumzia Francis ya kwamba ukiacha kucheza, lakini ndani yake kuna elimu ambayo vijana hao pia wataipata. Elimu ya afya akili, elimu ya afya kwa ujumla wake. Siku hizi kumekuwa kuna changamoto ya magonjwa mbalimbali ndani yake. Mwanamke Initiative Foundation naye atatuongoza katika upande mwingine, ukiacha sisi ambao tunaratibu Ndoyamle kwa maana ya ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja watanufaika katika namna nyingine, na wale pia watakaokuja kutazama mashindano haya. Kwa hiyo tunayakaribisha mashindano na tuwakaribishe Watanzania wote. Nafikiri Sadiki utatuambia ni lini
Tuitangaze.
utatangaza, lakini kwetu imekuwa jambo la faraja la baraka, kwa sababu kwa mara nyingine tena tunapata fursa ya ukubwa wa hali ya juu sana kushirikiana na Mwanamke Foundation Initiative, na tumshukuru sana Mheshimiwa Wanu Amer kwa namna ambavyo ameona Ni fursa ya kuwasaidia vijana katika namna ya upekee zaidi kwa kuangalia ukuaji wa kiwanda cha michezo. Kama Clouds, kama Shadaka Sports Management tupo tayari kwa ajili ya Ndoyamle, na nirudishe kipaza kwa ndugu yangu Sadik ili yeye atoe tarehe na wakati huo niwaambie tu Azimio wajipange. Wakati huo Mbwiga ana trot na yeye ana mambo ya kutuambia. Azimio kama mabingwa wa Ndondo Cup kwa mwaka 2024 kwa upande wa Tanzania bara wajipange kweli kweli, kwa sababu Ponchik sio masiara.
Ponchiki City.
Ponchiki City sio masiara. Asante sana.
Tusimame tupeane mikono ili mimi na huyu ilikuwa mimi na huyu tu kwanza, ili mimi natoa bingwa wangu Ponchiki City kutoka Pemba, anacheza na bingwa wako.
Mimi niseme Sadiki na kamera hizi ambazo unatuangalia hivi sasa, mashindano ni mazuri, lakini nikwambie ili kombe litabaki bara.
Ndio.
Litabaki bara kwa sababu Azimio kuwa mabingwa kwa kuangalia mchakato wa ndondo jinsi ulivyo, hatua za awali zaidi ya timu 100, hatua ya makundi timu 32, 16 bora, robo finali, nusu finali, finali, mpaka nampata Azimio.
Ndio.
Ndugu yangu jipange. Ponchiki City wajipange.
Sasa mimi sizungumzi sana. Bingwa Ponchiki City ni bingwa ambaye kaupata kihalali kimpira, sio kindumba, yani sio mambo yale ya kindumba. Na uwanja ambao tutakuja kuutangaza hivi punde ni uwanja ambao ni ngumu kufanya yale mambo yenu. Sawa bwana. Kwa hiyo nakuhakikishia kuwa mpira umezaliwa Zanzibar na kombe litabakia Zanzibar.
Basi sisi tunasema tupinge. Jamani, tunapinga.
Picha pamoja hii.
Hii tunapinga. Ni ama Azimio ama Ponchiki City.
Ponchiki City.
Haya, asante.
Waandishi wa habari na wale ambao wanatuangalia moja kwa moja katika vyombo vingine vya habari, mechi hii tunaitarajia kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mao Zedong, na tumeambiwa kuwa hakuna kiingilio. Hii ni jambo la kwanza, litakuwa halina kiingilio. Kwa hiyo ni Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 katika uwanja wa Mao Zedong. Ni fainali moja ambayo inawakilisha mashindano mapya ya Ndoyamle 2024. Tuone kombe hili litavuka maji au litabakia hapa hapa. Kwa utaangalia yupi bingwa, bingwa kabisa. Kuna bingwa alafu kuna bingwa kabisa.
Bingwa kabisa.
Sasa bingwa kabisa ni yupi kati ya Ponchiki City na Azimio? Tutajua siku hiyo. Watu ambao wameweza kutukamata mkono mpaka muda huu ambao tuko nao, tunashukuru sana. Kwanza Mwanamke Initiative Foundation, hawa ndo nambari moja wenye jambo lao. Tunashukuru benki ya watu PBZ Bank. Hii ni benki ambayo inatupa support kila leo. Kuna kingamuzi cha ZMUX na bado milango iko wazi ya wadau mbalimbali, wadhamini mbalimbali. Fikeni, fikeni Clouds, fikeni ZBC kuja kuwekeza katika mashindano haya makubwa kabisa. Mgeni rasmi tutakuja kumtangaza soon kutoka sasa. Mtu mzima ushaanza kusinzia mapema, ushaanza kusinzia mapema, kamata hii.
Unajua mimi niseme tu, Mzalamu Kalonga kidile mwali kivika goma la vivo kucheza kwa vivo, huwezi kusema mke wako nyago. Mimi ndio Mwiga Mbuguke, ball control, ball balance, ball technique, ball band, ball fitness engineer timu. Nimeoga bamia. Juu na kudele, chini na crash, wawili kwa mmoja goli. Fundi wa mpira. Niseme tu kabisa, daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Mwalimu akiumwa bora afe. Somo unalolipenda mapumziko, kipindi unachokipenda michezo. Huyu bwana akasema kwamba yeye mikondo iko mingi. Kwetu kuna mkondo unaitwa Tambulwa, huu mkondo mdogo sana unaitwa Kibahazi, ndio unaipata Zanzibar, lakini kuna mkondo unaitwa Nungwi. Nimeshafika Nungwi. Huyu ajui, na nimekwenda Nungwi mimi na kiboti kinaitwa Caledonia. Ndio ajue kabisa mgaga na upo ali wa uchu. Na ukienda ukiipenda kofia angalia na kichwa chako. Juzi tu nimetoka zangu Songea, Uruvuma huko kwa Mheshimiwa Ndumbaro, Ndondo Cup hiyo. Kimepijika ile mbaya. Lakini nasema utango utambaye ungendani ukazae. Ukifuga kuku kosi utitiri. Na uwezi kusema mke wako nyago. Katamba huyu bwana, watu wanatoka Pemba sijui nini. Sisi tutakwenda hapo hapo tunamaliza hapo. Nungwi hapo tunamaliza, akija hapo anakuwa kula maboko. Kwanza hiyo timu yenyewe imetoka nyumbani kwangu. Buguruni, Wazalamu Azimio.
Azimio ina maana nimezamilia. Lakini pamoja na yote hii, tuondoe wasiwasi. Hii ni burudani kwa sisi watu wa mwambao, mwenda tezi na kidamu marejeo ngamani. Kuna chakula kinaitwa mseto. Mseto bila kupata chooko, bila kupata mchele, bila kuipata nazi kavu, bila kupata papa naitwa kinengwe. Usifanye masiala. Mimi nishukuru kabisa Mheshimiwa Flash na jopo lako lote kuwaza kitu hichi. Unajua kichwa cha nyoka kibebi mzigo, na nyoka atoe mkubwa vipi, kichwa kinakuwa kandi mtu. Siwezi kumaliza maneno. Utamnunia nani? Maisha umekosea mwenyewe.
Jipange.
Jipange. Kwa hiyo mimi niseme tu, wakazi wa Zanzibar muelewe kabisa, sisi kule tuna mama na mama lazima ataondoka na Azimio. Huwezi kumkataa mwanao kwa ugonjwa upele. Najua huku Mheshimiwa President Mwinyi yupo, utango utambayo ngendani ukazae mbwa mkali kwao, lakini hapo masotumu kitachimbika.
Ni Wiga ngombe kitu kimoja. Wazanzibari tuna maneno yetu. Kwamba maneno hata kwenye kanga huwa yapo.
Huwa yapo.
Na maneno kwenye kakanga hayamaanishi ukweli. Sawa bwana. Kwa hiyo tumesikia maneno yako tunachukulia kawaida tu.
Sadiki Mbishi.
Tunachukulia Bwiga kaongea tu. Sawa bwana. Sisi tunachukulia tumekuchukua mtu mzima kaongea, kwa hiyo tumekusikia vizuri. Au ni maneno hata kwenye kanga yapo, hayashughulishi sana. Sababu mna baadhi ya kanga zinaandikwa karibu kula. Wakicha kula ukioni. Naam.
Sasa mimi naomba tu kidogo Mike.
Ndio.
Unajua mimi niseme kitu kimoja. Mwimbaji alikuwa anapenda kuimba sana peke yake, huyu anaitwa Remmy Ongala, Mungu amweke mara pema. Lakini Chidumule alivyoona pale mambo magumu, akahamia Sikinda akaenda kuimba MV Mapenzi. Siwezi kuanzisha kikundi cha ngoma mimi nikakosa mimbo. Japokuwa kuna sehemu nyingine ukilala unaweza ukaandikiwa kawa, kazi kubwa mshahara mdogo. Wewe ushataja kima. Wewe ushataja kima, umetaja kabisa kwamba mshindi wa kwanza milioni 5.
Kima cha nini? Kima cha nini? Ndio.
Mshindi wa pili milioni 3. Si Mwanahamisi 3. Sasa mimi naona kama wewe, mimi ujue mimi dini yangu ya Kiislamu, ukienda kwenye kuzikiri mtaje Mungu na mtume tu, mambo mengine mwachie shehe. Wewe mimi nishakutafuna, sema hujajua tu. Kwa sababu mimi na kimuhemuhe na tatu nakuja kuzipata. Si Mwanahamisi. Na watoto wako wako kama mamba. Ujue mamba, ngoja kwanza nikwambie, nitakupa.
Sasa twende.
Mamba hanyonyeshi.
Ndio.
Mamba akizaa watoto wake akichelewa anakula mwenyewe. Tuna usemi wetu na Bwana Edgar Kibwana, uzazi wa kwanza mbwa kala mbwa. Hapa sasa mimi ila nakwambia tena kitu kingine, la fraud haina zebra.
Sasa Edgar, twende Boss mtu mzima dawa.
Rough Road haina zebra.
Sasa Edgar, tumemsikia nini? Hebu Ponchiki, hii timu itakuja kuzungumziwa dakika chache tu, dakika moja. Namwomba Mo 6 so cylinder ama Abdo, njoo sogea mara moja, faster kidogo, njoo. Njoo tume dakika moja izungumzie sifa tatu Ponchiki City, alafu mzungumzie sifa tatu za Azimio, alafu wananchi waiangalie hiyo game itakavyokuwa. 6 sogea. Mpe kipasa. Sogea hapa karibu hapa chini ya meza hapa. Zungumzie hapa. Tuelekee mbele.
Yes, bwana, kwanza ni washukuru kwa namna ambavyo tunaona tunashuhudia namna mchakato huu utakavyokuwa, ukizingatia kwamba hii ni mechi ya mabingwa tukasema. Sifa tatu za Pochinki. Sifa ya kwanza, Pochinki City wanatoka katika mji ambao naweza nikasema umejaliwa kuwa na vipaji vya mpira. Tunasema ni maeneo ya kule kaskazini Pemba. Katika maeneo ya wilaya ile ya Wete na hasa katika mkoa ule kaskazini Pemba ndiko ambako tunashuhudia sasa hivi vipaji vingi vimetoka kule. Wale jamaa kwanza, sifa ya kwanza hiyo ni kwao kule kuna vipaji vya mpira, lakini sifa ya pili wale jamaa bwana ni miongoni mwa timu ambazo kuzifunga kwanza ufanye kazi kubwa sana. Kwa sababu mtaa mzima ule mtaa wao ukiangalia kwamba wamepewa baraka na wazee wa mtaa pale. Hiyo ni sifa ya pili ambayo kwanza kuifunga kwanza inakuwa ni ngumu sana kuifunga ile timu na si rahisi kuifunga. Alafu sifa ya tatu, timu ya Pochinki Ni kwamba wana mashabiki ambao wa kushangilia, naweza kusema wana aina yake peke yake mashabiki wa kushangilia. Wanashangilia mtindo kama vile wanavaa vinyago, wanavaa utamaduni zaidi. Kwa hiyo kusema katika sifa hizi tatu ambazo naamini ushirikishaji wa wananchi wao, lakini pia namna ambavyo wazee walivyoaga mtaani kwao pale, na timu hii si rahisi kushindika. Naweza kusema katika sifa hizi tatu sifikiri kama Azimio wanaweza wakatoboa kwa timu hii, kwa sababu hii timu tayari pale mtaani kwao wameaga wazee, wamekabidhiwa timu wale wazee wa pale mtaani. Kwa hiyo naamini mzee Bwiga Bwiga sifikiri kama kombe litahama kutoka Unguja kuelekea bara huko. Kombe lazima litakuelekea pale maeneo ya kisiwa cha Pemba, ndiko ambapo walikabidhiwa ubingwa hawa vijana wa Pochinki City.
Tumia dakika moja tu au tumia dakika moja.
Mimi niseme tu kuna tunda linapendwa sana na nyani, embe. Msimu embe nyani akondi. Lakini tunda linomsumbua nyani fenesi. Fenesi linakuwa lina ulimbo. Sasa nyani akili la fenesi hauwezi mdomo wake kufanya kazi vizuri kutwa nzima. Fenesi ndio maana inauzwa mjini, baadaye unachukua na mafuta. Nyinyi mmesema mmetoka Pemba. Hii timu imetoka Zalamu. Kwanza imetoka Buguruni. Mimi Mzalamu. Ngoma 700,000 choo kibovu. Kuhusu mambo ya kushangilia wala usiseme. Ujue kwenye kushangilia kuna kitu ambacho wewe mwenyewe unajua. Yaani mimi naweza nikaimba mwimbo sasa hivi hapa faster tu. Kigalawa kigalawa kinipeleke mtoni, mapenzi yangu mwenyewe yananitia motoni. Pweza kwa mwenye kujiweza, ngisi upate kujiishi. Mgaga na upwali ule wa uchu. Huwezi kuwa konda bila kujua kurudisha chenji. Mimi najua kwamba hizo tano sisi tushachukua. Na nyinyi huko Pemba mtarudi nyinyi na shuka zenu, najua nyinyi mtakuja na upepo hapa kuhusi kasikazi, mtaelea elea tu. Ujue nyinyi jinsi mlivyo, sisi tunaona kanyoka kibisa mkubwa, lakini anakaa kwenye sanduku. Sina la kuongea sana, shimo la panya lizibu kwa mkate.
Edgar, sikia Bwiga, shimo la panya anasema alizibi kwa mkate. Lakini kuna mikate mingine iking'ang'ana kwa mizito.
Mikate gani hiyo?
Huko kwetu kuna mkate unaitwa boflo.
Hiyo ndio kabisa wangu.
Hamna,
Bwana Francis, mwambie bwana.
Huko kwetu kuna mkate unaitwa boflo.
Bwiga kamaliza.
Mimi nataka tuzungumzie issue ya mechi yetu itabeba jina. Itabeba jina ama kauli mbiu katika msimu huu, na kauli mbiu hii ningewaomba waandishi wa habari, tena nawaomba kweli kweli, yani muweze kutusaidia hii kauli iwe kauli kubwa kwa Tanzania mpaka tunakamilisha mchezo wetu na kuendelea. Kauli yetu tutatumia amani, amana. Kwa hiyo huu mchezo ambao unakutanisha mabingwa wa Ndondo Cup na Yamle Cup utabeba thimu ya jina la amani, amana. Yaani hii haina haja hata kuitafsiri, yani imekaa wazi kabisa, na sidhani kama kuna mtu anaweza kukataa kitu kama hichi katika nchi yake. Kwa hiyo ningeomba waandishi wa habari muweze kutusupport kwa hili neno, uwe ndo neno ama uwe ndo wimbo wa taifa kuelekea mchezo wetu huu na kuendelea na kuendelea katika msimu huu wa kwanza ambao tunaanza mashindano yetu haya Ndoyamle 2024. Mimi sina tena la ziada, nataka tufunge tuondoke hapa. Ama vipi?
Ndio.
Tunafunga tunaondoka.
Mimi nifunge kwa kusema kwamba amani, amana.
Mimi niseme tu kimya kingi kina usiku mkubwa. Na ukijifunza kuendesha baskeli huanguki polini, unaanguka sokoni. Amani, Amana.
Amana.
Dukina danga che.
Naam, letea maswali yenu.
Wachezaji wengi wakubwa ambao sasa hivi ni brand kwenye ligi yetu kuu na huku bara, wakina Faisal, wakina Mudathir, mnaiona hii nafasi ya kuonyesha kupitia Ndoyamle Cup, kuwaona wakina Faisal, wakina Mudathir wapya, media inawatazama na kuzungumzia kama mnaona vipaji hivyo vipo kuelekea mchezo wa finali, watu wanaweza kuwashuhudia.
Sitaki zungumze sana. MB Dr. sogea faster faster, ni haraka sana. Kwanza tutajie vile vipaji ambavyo vipi ambavyo tumeviona kwa msimu huu. Orodha tu ya watu kama ngapi tunao na watu wategemee nini katika mechi hiyo ya kesho kutwa. Kuna watu watakuja kununua wachezaji hapa. Wategemee nini? Soge chini ya meza hapa.
Shukrani sana kwanza mwenyekiti kwa hilo swali ambalo umeliweka kwangu. Vipaji vipo vingi sana Zanzibar, Na ukizungumzia timu ya Pochinki ambayo inaenda kucheza mchezo wa kwanza, bila shaka nadhani takriban wachezaji wanne wapo pale, lakini kuna wachezaji ambao wamepata timu na kuna timu ambayo jana ilicheza iliwafunga Black Sela goli 3 ambao yes, ipo ligi daraja la kwanza ambao wanaitwa Superstar ambao wanatokea Chani, wamepata daraja msimu huu. Wachezaji 15 ambao walikuwa katika timu ya mshindi wa tatu JK Academy wamepandishwa pale. Lakini Kofi Hamza ambaye ilikuwa ni mshindi wa 4 tunasema kwa magoli katika msimu uliopita, maanake tangu aanze ngao ya ufunguzi ligi kuu ya Zanzibar back to back anafunga magoli kasoro jana tu. Lakini kuna wachezaji wengi sana, maanake tukisema hapa orodha ni kubwa, na hata hao Saleh Tumbo mfungaji wa kwanza kabisa wa mashindano yetu mwaka 2018 ambaye sasa hivi yuko Pamba Jiji pale, ndio mfungaji wa kwanza kabisa. Ukizungumza kina Maabadi wote wamepitia kwenye Yamle Yamle ambayo wewe sasa hivi unaifahamu na kuijua. Kwa hiyo vipaji viko vingi sana.
Mwageni maswali mengine haraka sana.
Labda mimi nataka nimshirikishe kwenye ndondo vile vile. Eh bwana ukiuza samaki wajue majina, kole kole, tasi, kibua, mkangaji, waenda mambo akaja. Simba wana mchezaji walikuwa wanamuita Awesu Awesu. Mchezaji Awesu Awesu katoka kwenye timu yangu mimi mwenyewe, kocha anaitwa Max Ngube. Midfield hiyo Simba Sports anamkonga hivi. Sikwambii kuna mtu anaitwa Kev Kidukwi katoka kwenye zao la Ndondo Cup. Sikwambii kuna mtu anaitwa Idi Nado, fundi wa mpira, wawili kwa mmoja goli mpaka national team. Kwa hiyo niseme tu kwamba utango utambaye ungendani ukazawe. Ukizitaja nazi basi ujue kuna dunduka, kuna kasamala, kuna cheta, kuna nazi nyingine linaitwa dafu. Yaani dafu linakupa burudani, lakini kuna koloma. Sasa sisi tunaleta watu huku, kuna watu watabaki huku. Kuna watu watabaki huku kabisa. Fundi achafuki. Ukimwona anachafuka gereji huyo saidi ya kazi.
Lete swali.
Na mashindano tumeona yamezinduliwa hapa, lakini yamesemekana hayana mwisho kwamba itakuwa na mwendelezo. Yataendelea kuendelea kufanyika hapa Zanzibar au yatakuwa yanapangwa kutokana na mwendelezo wa mashindano haya?
Swali lako zuri, nalijibu moja kwa moja. Msimu huu ni msimu wetu wa kwanza, ndio tunazindua kwanza ili neno letu jipya la Ndoyamle, na mwakani panapo hai na uzima itaenda kuchezwa Tanzania bara. Kwa hiyo ina maana itakuwa inakwenda mwaka Tanzania bara, mwaka Zanzibar. Hii ili kuweka muungano uende vizuri kabisa katika sekta hii ya michezo. Nafikiri maswali yamekwisha. Kwa mujibu wa sheria sisi tumemaliza kipindi chetu, tunamesha mtangazaji wetu, si ndio jamani bwana? Ndugu waandishi wa habari, shukran. Acha tuende na mijadala yetu pembeni sasa.
Na mtazamaji wa ZBC, ndivyo ambavyo tumekamilisha mkutano huu wa waandishi wa habari kuelekea katika pambano la Ndoyamle Cup Champions kwa mwaka 2024, bingwa wa michuano ya PBZ Yamle Yamle Cup Pochinki City dhidi ya Azimio, bingwa kwa upande wa Tanzania bara. Ndivyo ambavyo tunaweka nanga kwa sasa hivi. Endelea kufuatilia ZBC, tukutane tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika uwanja wa Mau. Amani amana.